Mkoa wa Pwani umepokea madaktari bingwa 45 watakaotoa huduma za kibingwa katika hospitali za halmashauri zote za mkoa wa Pwani, ambapo zoezi hilo litafanyika ndani ya siku 5. Kampeni hiyo ikilenga kuisaidia jamii kutoa huduma za vipimo na matibabu bure. Pwani Media imezungumza na afisa programu kutoka Wizara ya Afya. Pwani Media imezungumza na afisa programu kutoka Wizara ya Afya ndugu John Mena, akaeleza umuhimu wa kampeni hiyo.
Kampeni hii sio mpya, lakini ni kampeni ambayo imeandaliwa na Rais Dr. Samia kwa kushirikiana na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Lakini nia hasa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kutoka madaktari bingwa ambao wengi hawezi kuzipata, ni mpaka aende kuipata sehemu ya mbali kidogo. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kushirikiana na Rais Dr. Samia wameamua kuchukua madaktari bingwa kutoka katika maeneo mbalimbali kuwapeleka katika hospitali za wilaya ili waweze kutoa hizi huduma kwa wananchi ambao wana matatizo mbalimbali. Lakini unaweza kuona mkoa wa Pwani sio mkoa ambao tumeanzia, imeshafanyika katika mikoa mingine mingi zaidi, lakini mkoa wa Pwani ndio tumefikia kwa sasa. Na ukiweza kuangalia kwamba tumeona kwamba inatuletea matokeo chanya, wananchi wengi sana wanajitokeza kuweza kupata hizi huduma. Kwa hiyo ni kampeni ambayo tumeona inatupa matokeo mazuri, na Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshauri kwamba iendelee kufanyika ili wananchi waweze kuendelea kupata hizi huduma za afya katika vituo ambavyo madaktari hao wapo kuanzia wiki nzima hii. Daktari bingwa wapo kuanzia leo mpaka Ijumaa, wataona watapata huduma zote za kibingwa kulingana na tatizo lake, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji huduma za rufaa watapewa huduma ya rufaa kwenda kwenye hospitali zetu za mikoa na wilaya ambazo zipo katika mkoa wa Pwani.
Hiyo ndio ni capacity building is very very key and very important.
Tumepokea madaktari bingwa 45 kwenye mkoa wetu ambao wataenda kwenye halmashauri zetu zote 9. Tushaanza maandalizi tangu wiki iliyopita kwa kuwatangazia wananchi kwamba kutakuwa na hizi huduma za kibingwa ambazo ni ubingwa wa magonjwa ya kike na uzazi, watoto, upasuaji, tena upasuaji ule wa kibobezi, lakini tunao daktari bingwa wa anayehusika na dawa za usingizi. Kwa hiyo kimsingi niwaombe wananchi, nitoe rai kwa wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye maeneo hayo ambayo madaktari bingwa watakuwepo. Watakuwa kwenye hospitali zote za halmashauri, hospitali zetu zote za wilaya watakuwepo kwa kuanzia leo tarehe 3 mpaka tarehe 7. Huduma zote muhimu zitatolewa katika maeneo hayo, na wale watakaogundulika kwamba wanahitaji rufaa, rufaa zitatolewa kwenda kwenye ngazi za juu zaidi kulingana na madaktari watakavyoona.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge ameeleza namna zoezi hilo la huduma za kibingwa katika halmashauri zote za mkoa wa Pwani litakavyofanyika.
Ni kwamba tuna respect sana kwenye mkoa wetu wa Pwani. Tuna hospitali 13, moja wapo ni hospitali ya rufaa, lakini tunatarajia tutakuwa tuna hospitali kubwa nyingine pale Rufiji, tutajenga kama bilioni 10 na kitu hivi. Tuna vituo vya afya 50, tuna zahanati 388 na nyumba za kuhudumia wajawazito na vituo vya kujifungulia 22. You can imagine kazi iliyofanywa sio ndogo. Sasa jambo kubwa pia tunafahamu kwamba serikali imeleta vifaa vingi sana, vifaa vingi, lakini tunasoma hapa, dunia inakwenda mbele, technology is on the move, a lot of changamoto, maradhi mengine hayakuwako zamani yanajitokeza sasa, tunaleta facilities, lakini kinachomata zaidi ni exposure pia, kwa sababu hata kama ulisoma zamani leo unaletwa, mimi wanaona na hii ni changamoto naiona, tunasema Mheshimiwa Rais ameleta digital x-rays, eh? Lakini najiuliza ukienda kila sehemu anasema hatuna wataalamu wa x-ray. What is the meaning of digital? Digital, you have someone at the center, inachukua inapeleka, unasoma, unaleta picha, mtu anafanya kazi. When you have a digital x-ray, you don't need a physical presence ya mtaalamu wa kusoma x-ray, si ndio? Ndio. That's why you have, sasa unakuta una vile vitu, lakini tunaweza kuwa tuna facilities, watu hawajui namna ya kuvitumia. Sio kwa sababu hawana uwezo, they are not exposed to those kind of development. Kwa tunachosema ni kwamba lazima tunaleta facility nyingi, lakini nimefurahi zaidi mnaposema kwamba mnajua mnaenda kufundisha on the job, mnafanya mentorship and coaching and mentorship.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini Like, share na kucomment.